Habari za hizi?
Salama.
Naona mji umebadilika badilika. Naona pikipiki kibao kama kunguru wa Zanzibar.
Yeah.
Okay, niliacha majumba hamna humu. Wala mama ntilie hakuna, wala wafanyabiashara ndogo ndogo walikuwa hamna. Lakini sasa hivi la duniani. Okay, pamoja sana. Kuna mzee wangu mmoja namtafuta anaitwa Kilongola. Kwani nikamcheki cheki huko mbele. Nani mitaa hii? Okay, pamoja ndugu zangu.
Karibu sana.
Asante, pamoja sana. Hivi ni maeneo gani? Nimetoka mida mirefu kweli. Hai, jamani. Huku ama huku? Hivi huyu Kilongola anakaa huku ama huku? Sasa sielewi. Maana majumba mengi sasa hivi. Mama samani, samani.
Ila samani.
Hebu samani tuongee kidogo.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Mama ni hivi.
Ndio baba.
Unajua mimi nimetoka muda mrefu sana. Kipindi hicho kulikuwa na nyumba mbili tatu nne tu tano mwisho. Lakini sasa hivi naona mji umejengeka. Kila sehemu nyumba, kila sehemu nyumba. Napita huko kote napita, naona maboda boda. Kipindi hicho maboda boda kulikuwa hakuna. Boda boda kama kunguru wa Unguja, kibao. Kila anakopita mwenzangu boda boda.
Eh, mji umebadilika mpaka tumeshawekewa na umeme.
Kibao. Ndio naona je kulikuwa kuna umeme huku. Haya maeneo haya yalikuwa makazi ya simba zamani. Simba alikuwa anaishi sana maeneo haya.
Kweli? Inaonekana wewe ni mgeni lakini baba sijui kukuona kabisa sura yako.
Ni mwanangu bwana mtu wa Kisarawe. Yaani Msanga Ngongele Bisiga, Vikumburu, ukija hapa Kauzeni. Ehe. Sasa nilikuwa namuulizia kijana mmoja hivi wa zamani zamani kidogo.
Okay.
Babake alikuwa anaitwa Kilongola.
Ndio, ndio.
Unaona eh? Kuna kijana mmoja anaitwa Kilongola. Nikimkosa Kilongola nimpata hata Busoro. Unaona bwana, nikimpata Busoro Kilongola. Mwishoni hata nikimpata Bondi sio mbaya, nitakuwa nishaelewa kinachoendelea niko wapi.
Ah.
Nimpate Bondi, Kilongola ama Busoro. Au Bijuma.
Mzee Kilongola, mbona jina kama sio geni masikioni?
Kilongola au Bondi au Busoro.
Umesema Mzee Kilongola au Bondi au? Msubiri ya kwanza babangu. Huyo Mzee Kilongola unaomzungumzia sio yule mwenye madevu madevu mengi?
Mwenye midevu midevu sana hivi Bondi.
Eh.
Kilongola na midevu vile mfupi.
Namjua mweusi.
Huyo ndo Kilongola mwenyewe sasa.
Ah.
Ana kitambi kama mkoba kinyozi.
Ndio huyo huyo.
Kilongola huyo. Huyo ndo Kilongola sasa.
Ah. Huyo namfahamu, afu akitembea anatembea hivi.
Oh no. Kumbe unamjua. Ndio huyo.
Ndio huyo mzee wangu.
Huyo huyo.
Ah.
Zamani alikuwa anaishi Ilala. Huyo huyo.
Sasa ulishindwa kunielekeza. Yule mzee hata akae mbali sana hapa. Umeliona lile bati pale?
Ndio.
Umeona yule mtu mwarobaini?
Ndio.
Sasa ukifika kwenye mwarobaini mbele kidogo unapiga kushoto. Kuna nyumba kama imebomoka bomoka.
Okay.
Ukifika hiyo nyumba iulizie tu Mzee Kilongola, jamani nasikia anaishi hapa, mimi mgeni wake.
Okay. Kwa hiyo nikimpata Kilongola nitampata Bondi, nitampata Nabii Juma, nitampata na huyo Busoro.
Eh. Yaani kama ndio huyo mzee mwenyewe unamzungumzia, ana kitambi mfupi, alafu anatembea kama huyo anaishi pale. Ana mijidevu mingi.
Wajomba zangu. Ehe.
Ah, kumbe ndio maana kama mfanana fanana, kila nikijiangalia macho yako, sura lako na yule mzee hivyo hivyo.
Wamekuwa sasa hivi. Wajomba zangu wale.
Ah, basi sawa.
Wajomba zangu. Niko ndo pale.
Ndio pale onyesha tu moja kwa moja kama nilivyokuelekeza.
Basi wajomba zangu wale.
Haya, karibu.
Haya, ubarikiwe sana.
Karibu sana. Amina, amina baba.
Wajomba zangu wale.
Kweli eh?
Kila Kilongola, Busoro, Bondi.
Hata hivyo kila kipicha nikiangalia sura ya macho yako na yule mzee hivyo hivyo utakuwa na ndugu naye kweli.
Na ule Bijuma mimi dada yangu.
Kweli eh? Haya baba. Ah. Subiri mzee, kama inaonekana lina hela. Unazao mazee kama anatoka kijijini haya. Usikute pale kwenye begi lina madini au lina milioni kadhaa hapa. Ngoja kwanza nimvutie mshikaji wangu uzi.
Nani tena Kibibi? Kibibi vipi?
Oya mwanangu lasi mtumbadi, sikia. Kuna mzee mmoja amekutana naye, mzee anaonekana ana madini, ana mzigo wa kwenda. Nilivyoangalia begi lake, wazee kama wale hawakosi milioni kadhaa kwenye begi lake. Sikia, nimemuelekeza. Mimi nishampoteza yule, utakutana naye hapo.
Kanasa.
Fanya kama unapandisha juu hapa kilimani, utakutana naye huyo mzee.
Yupoje?
Kabeba begi, vinguo zake zimechanika chanika. Huyo huyo. Huyu apiga garagaza tupate begi lile na mzigo lile.
Na mwaiti hapa nipo kwenye chimbo lile lile la siku zote.
Usiniangushe mwanangu, usiniangushe.
Imeisha hiyo. Nakubali mwanangu wa faida.
Poa. Fresh. Da, yule shamaliza mchezo.
Simu yenyewe na sasa haina hata vocha. Si ni muulize baba huyo. Huyo. Inaonekana uelewa huyu mwenyeji huyo. Baba, habari yako?
Salama mzee wangu, shikamoo.
Marhaba baba, hujambo?
Safi.
Baba samani.
Bila samani.
Simu yangu mimi haina hata vocha.
Ndio.
Lakini nilikutana na mwanamama akanielekeza kule ninakokwenda.
Ndio.
Namtafuta Kilongola. Kukosa Kilongola nimpate Busolo ama au Bondi ama Bijuma. Umeona?
Ndio mzee wangu.
Kwa hiyo ndo namtafuta. Bwana, mji umebadilika huu, mji umebadilika baba.
Umebadilika sana mzee wangu. Sasa bila kuchelewa mzee wangu.
Jamani.
Samani mzee wangu, kwa heshima na taazima, ngoja nikusaidie hilo begi.
Begi halina shida hili babangu, wala sio zito. Kuna mali ya vijana huko.
Ni kweli mzee wangu.
Kuna madini ya vijana huko ndani.
Naomba nikusaidie tu. Sisi tumelelewa mzee wangu. Naomba nikusaidie hilo begi mzee wangu. Kweli.
Tutakiwa na heshima.
Ni kweli baba.
Sababu mna adabu kweli.
Baba.
Safi sana. Bwana bwana. Kwa hiyo hapa mimi nikipata kupajua tu kwa Kilongola ama kwa Bondi au kwa Bijuma, nikimkosa nipate tabu Solo.
Ndio.
Unaona bwana?
Hata Busolo. Sasa ushapigia simu?
Wapigie simu hapa na simu haina hata vocha hii. Nimeishiwa vocha.
Vocha zipo nyingi tu madukani mzee wangu. Hauna 1000 hapa?
Hii hapa hii sawa.
Wewe ni tume tu mimi mwanao.
Aya, nakushukuru sana mwanangu, uko vizuri sana.
Sawa sawa. Mtandao gani?
Mtandao wetu ule wazee ule.
Mtandao wazee.
Mtandao wa kizee.
Ah. Sawa.
Ndio.
Naenda kuchukua vocha. Utaongeza mwenyewe?
Mwanangu, naona basi kila kitu maliza wewe huko niingizie.
Maana nakuona mzee wangu sasa hivi umri ulishasogea.
Ndiyo baba.
Nipe na simu nikakokee vocha. Naona macho yako sio mazuri.
Ni kweli babangu. Mama wewe baba mkarimu sana. Safi sana. Au barikiwe sana.
Nashukuru. Sawa sawa.
Maana anasema Dar es Salaam, ukija Dar es Salaam utatapeliwa, utapigwa roba na watu wabaya. Kumbe kuna watoto wazuri kabisa wanaona leo nzuri.
Kuna watu walefundwa na kafundika.
Ai, kwa wewe umefundwa eh. Ah, wewe umefundika eh. Haya baba kaniwekee vocha. Hapa.
Mitandao yote.
Mitandao yote sawa eh?
Mitandao yote.
Unga kabisa mwanangu.
Nashukuru mzee.
Niungie kabisa.
Pumzika tu hapa babangu.
Asante.
Duka lipo mbali, lipo mtaa pili tu hapa.
Haya baba.
Pumzika baba.
Ah, baba mkarimu.
Ni kweli babangu.
Asante sana.
Haya, asante babangu. Dakika 0 tu narudi.
Haina haya baba, asante.
Sawa.
Ubarikiwe sana.
Haya, asante.
Mimi unaona udogo kusema hata na nywele yake wala mvuta bange. Kumbe mtaratibu afu mkarimu. Haki ya Mungu. Wanasema mjini ukienda huko bado utatapeliwa. Kuna watu wavuta bange watakupiga roba. Watu kuna watoto wakarimu kumbe wapo bwana. Safi sana.
2 hours later.
Dogo. Mbona muda unazidi kwenda? Kwa kanisaidia au kanitapeli? Yaani nimemsifia vizuri dogo ana roho nzuri. Yule hapana, yule mwizi yule. Ile minywele ile kweli ile. Sio mvuta bangi yule. Kumbe udogo anijui vizuri. Kama mimi ndo mzalamu halisi, sketi na blouse. Nimetoka mbali. Huyu mtu alikuwa anaishi Simba huyu. Alafu anakuniibia anaondoka zake. Wewe subiri. Kwani mfanyie mavimbwanga huyu? Hatajuta kuzaliwa.
Allah.
Yaani mdogo ajute na kuzaliwa. Aseme asirudie tena siku nyingine.
Oya brother, mchongo umefanikisha?
Wewe mwenyewe si unauona?
Ah, yaani nakwambiaje yule mzee kwa alivyomuona muona mshamba mshamba, mimi nikajua lazima ana mzigo.
Mkoa na kila kitu.
Oya, nikwambia yule mzee yani nilivyomuona tu nikasema hadi ile kolo kabisa.
Mimi nambakiza vipi wewe yule?
Oya. Ah, kuna dadeki.
Nimemwambia tulia hapa hapo mzee.
Oya.
Nitakuchukulia vocha.
Oya, kama tuko simadini humu mwanangu kuna hela. Wale wazee wa zamani wanapenda kuweka hela kwenye mabegi wewe.
Ndio maana yake ofikira anakaa kwenye mifuko wale.
Ah. Oya, em toa dude kwanza tuangalie.
Ngoja tuangalie kilichokopo ndani.
He? Ona, ona huyu baba kamkaje?
Mnajifanya vibaka
He, wewe huyu mzee kafikaje hapa?
Kibibi.
Mzee katokea wapi?
Mnijui kama ndo mzalamu halisi sketi na blouse.
Tumeakanyaga.
Tumeabananga.
Oya, tumeatimba hapa.
Mnajifanya nyie vibaka.
Tumeabananga.
Subiri muone maisha sasa.
Tusamehe.
Naoshwa, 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 nisaidie. Nisaidie naoshwa. Ah, baba sio mimi, ni huyu, ni huyu. Huyu ndio mwizi baba.
Sio huyo.
Mtajikuna mpaka kwenye za msingi.
Ah, naoshwa.
Wewe si unasababisha.
Mtajikuna mpaka kwenye za msingi. Lete begi hilo. Mbabu wewe. Wewe si kibaka. Mbabu wewe.
Naoshwa.
Lete na simu yangu.
Ah, naoshwa. Ah, chukua hela yako baba. Ah, baba hela yako hii hapa.
Lete na wewe mbabu.
Ndio. Ah, baba tusaidie, tusamee.
Unawashwa na utawashwa sana.
Mzee tusaidie.
Tusamee baba.
Tena wewe ndio utawashwa na utakosa mkunaji.
Mzee.
Bwege wewe.
Naoshwa, nisaidie baba.
Utawashwa sana.
Nisaidie. Ah.